Guys, welcome back. Tunaendelea na hiyo story, tunaendelea kusikiza story ya Elias. So far this guy has suffered. Hata sijui kama I can sijui kama niko na nguvu ya kugo through half of what he has gone through. So let's tuendelee na hii story. Mi niko locked in mbaya, nataka kuisikia back to back hadi atumalizie story. Sijui tutafika wapi, but mali atafika, tutafika hapo. So let's continue.
So hapo msee napigana na nimepata bronchitis. And if you can relate with any person mwenye akona asthma, chronic bronchitis is sister to asthma, because after 2 weeks I could go and get IV so that my chest at least iache hiyo congestion. And that time nikiwa home, my shosha and my grandpa, sasa hapo mi nimekuwa kama mgonjwa because with that you can't lift anything heavy, you can't run. Na nilikuwa nimezoesha shosho kumbeba kwa baiskeli, tunaenda maround mwenda akienda sijui wapi tunaenda. That time I couldn't.
Ulikuwa unampeleka machama, soko, nini nini.
Wacha machama, wacha machama. Unajua ushago mtu akikufa watu wa kwenda kuzika wanaenda, alafu following day tunasema nika tunaenda safari. So kwa kilio tunasema tunaenda Lukendo.
Lukendo.
Hiyo nikaa safari ati tunaenda kusaidia kulia, kumbe tumekuja kudishi.
What do I expect from you? What do I expect from Elias?
So tukiendana na shosho, ogopa Lukendo.
Lubero. Umesema kitu inaitwaje? Hiyo kusindikiza. Lukendo. What does your name mean?
Tunasindikiza Lubero slasher fieka.
Lubero? Oh. I thought it has anything to, it has a relationship with Lukendo.
No, Lubero ni slasher fieka yote.
Okay. Okay.
And as I have grown up, I have come to realize my life ni kaa nimeishi.
You've lived your name.
So we could go masafari na shosho nini, but that time nikiwa msick, so I couldn't do anything. Hadi shamba kumpeleka sasa simpeleki.
Okay.
Hiyo shosho alikuwa ameniwekeanga hapo allowance, nikimpeleka shamba hiyo wiki ya nikienda shule niko covered mandazi very early in the morning, 20 bob, 20 bob, 20 bob.
Wewe.
So that time pia nimemaliza form 4, sa allowance yaku.
Nakuna.
So hiyo time nimekazana na madawa. Hiyo time niko tu na shosho hiyo. So I used to limit myself from doing stuff. Mvua ikinyesha ikinipata nje, ai, mimi nimeisha. Unapata ile attack.
Oh no.
Ukisikia harufu ya vumbi unapata hiyo attack. Kukiwa na baridi unapata hiyo attack. So ni ukuwe na joto na each time umake sure hauko place yenye kuna vumbi na anything.
Okay.
So kuna hiyo allergic reaction. December ikaisha. That time nilikuwa high school, kuna msichana wenyewe nilipea mimba. Sasa kuna mtoto anakuja.
Who will save the youth?
January nafika, mtoto akazaliwa. Nyanyangu akaniuliza,
Wait, sijarecover hata from the shock. You are sick.
"Chukua we, chukua dozi."
You
Nimekuwa msick, mtoto anazaliwa January, so mimba ilikuwa huko April.
Okay, to pause kwanza hapo, turudi hapa kwa historia ya kupeana mimba.
Hatari.
You're laughing.
No, sasa utafanya.
So okay, you got this girl pregnant. Did alijua at what point? Alijua ikiwa how many months?
How many months? I think ilikuwa 3.
3 months. Akakwambia.
Hiyo time tukiwa sasa nikiwa bado form 4, pia alikuwa high school.
So like she got pregnant before you sat for your.
She got pregnant on April. I got bronchitis on October. Alafu sasa hiyo time kukata.
When it rains, it truly pours. Mashida zikiamua kukuandama, zitakuandama properly.
Hey.
So like alikwambia ikiwa 3 months.
Yes.
How did you take it?
Hey. Mapenzi ya ushago ni funny because that time when we were breaking up, and
So you guys were in a relationship?
that time we were breaking up, time akijua ako ball.
Oh.
So when we were breaking up ndio akaendanga sijui akaambiwa na madha fulani hapo, "Na wewe mbona unakaa pale, uko mimba?" Kaambia, "Hapana."
Oh, mama ushago anakuwa na hiyo tabia.
"Mbona unakaa pale?" So akienda kupimwa, akaenda akajua ako mimba, akakuja kuniambia ati time nataka kukuacha ndio najipata niko mimba. Lao now she was born tao. Sasa mimi ni wa ushago.
Oh.
Sasa nashindwa, kijana ushago aje ananipea mimba?
Mimba aje.
Lazima nitoe. Ambia, eh. Hiyo time alikuwa ashapata kaboy. Kaboy who is a schoolmate mwenye alikuwa ametransfer. Na sasa huyo boy, kwanza mimi ni mshamba.
Oh, so we sahi ni ex. Uh-huh.
Kwanza ni mshamba sasa. So amepata kaboy, wana push push. The guy, the boy alikuwa na sister mwenye ameoleka neighbor hapo, and they were rich because the, tuseme sasa, brother in law alikuwa somewhere mkubwa NYS, kuja na gari. So the girl needs hiyo CV ya anadate yule. Para nashika mimba ya mtu shaga, mimi siwezi, sijui nini.
But I agree with her.
Sasa unajua hiyo time ameniambia ako ball na ameenda kuambia that guy ako ball.
Oh, so amewambia nyi wote wawili. So mwenye atakubali yeye ndo atakuwa baba.
Hehe. Nyanyangu akaniambia, akaniita, kuja.
Kijana wangu.
Msichana ako mimba. Akasema eh. Na umekubali ni yako? Nikasema eh. Kwa nini unakubali? Na nasikia ameambia yule pia mimba ni yake. Nikamwambia mimi nimegrow, si ndio? One thing in scouting tumefunzwa honesty. Alafu sasa in scouting we used to be taught when you are saluting three fingers: duty to God, to country and to others. And now it will be ni kama I will be escaping my responsibility kusema, "Ah, ah, enda tu, ni ya yule, ni ya yule." We had our differences and also had our good times. But now ako kwa fix, yeah, she's confused, she's in school. Now she's trying to find somewhere to settle, like who will accept the pregnancy. Nikaambia nyanyangu, for now wacha nikubali, si ndio? Since mtoto hajazaliwa.
Hajazaliwa.
Akishazaliwa we will see anafanana na Nyanyangu akaniambia, hapana, mtu kwa akubali, we kataa.
Na nani?
Wenye yule amekataa pia wacha akataa, si wako na pesa hii, wacha.
Ai.
Nikaambia, hujanifunza hivyo, umenifunza nikuwe honest. So if I recall, during that time we had hiyo tulikuwa na hiyo Not conversation.
Conversation.
Kulikuwa na hiyo entanglement yenye if she got pregnant that period, then maybe I am. So I had some sense of responsibility ya maybe inaweza kuwa ya But now wacha tungoja azae.
Yako.
And now the other guy pia anasukumwa, ye ni yako. Then now we had a common friend with that guy.
With the guy.
So akakuja akaniambia, Elias, yule ameambiwa mimba ni yake na huyu pia mimba ni yake, mtafanya aje? Kaambia tufanya aje? Arrange meeting. The guy came.
Yeah, wewe, the guy, Na the common friend.
Na the guy. The common friend. Ameniambia pia amekuambia eh. Mshai akasema eh. Pia mimi eh. So nani alitangulia hatujui. Sawa, tumuite. And I called the lady. The lady came, akamuuliza, the other guy is saying that the pregnancy, you told him the pregnancy is his. Ay, hapana, hawezi kuwa ya sijui nini ya katusi. Kumbe the guy is in the room.
Anasikia tu. Oh my
So I'm like, acha ninyamaze. That time tunatumia zile taa za chuu, ile glass, ile lantern.
Oh, yeah.
So nimeshukisha, nimeshukisha.
Zile za blue.
Kawambia ni sawa, wacha tuingie kwa nyumba. So when the lady entered the room, akafeel like, hii environment hapana. Nikamweka side yenye hawezi hepa, nikaongeza taa, akaona the guy. It was like, no, nataka kwenda nyumbani, sijui nataka kwenda nyumbani. Nikamwambia, kaa, tulia, enda nyumbani hapa.
Take me away.
Clear us out. We are men.
Tuambie ni ya nani.
We need to plan ourselves. Clear us out. Unaenda huyu unamwambia, unaenda huyu unaniambia, clear us out. The lady didn't speak, akanyamaza.
But sasa nyi mlimweka under pressure.
Under pressure gani? Wewe si unajua ni mgani mwenye ulimeet kwanza, si ndio?
Sasa si timelines.
Haina shida na timelines. Stick with one, concentrate, or else utaachwa kwa mataa.
Hapana. Labda wewe nilisema ni yako juu we ni responsible, na ule mwingine nilisema ni yake juu ako na pesa. Like lazima
Responsible bila pesa, responsibility gani?
'Cause unajua kuna watu wanakuwa responsible na wana pesa, but they'll have to find a way.
Hey.
So najua wewe utafind a way, na ule labda si responsible, anategemea mali ya wazazi, of which pia mi napenda juu najua tukienda kwake hatuwezi lala njaa.
Ah.
So girl, you are kind of right.
So
I'm not supporting her behavior, but she did what she gotta do.
Yeah, but I understood. Sasa sijui ni ile uzee ilikuwa imeanza kuniingia, like sibebi vitu na pressure. Since nimelelewa huku na shosho yangu, the community, nini, so I was ile like, we will just find out. Do you know after huyu boy, after hiyo meeting, the guy literally vanished. Si tulikuwa form 4 hiyo time? After kumaliza form 4, even he didn't know kama mtoto amezaliwa like he literally just si sister yake ako town. Huyu alienda.
Kijana nikabaki hapo. Nyanyangu akaniuliza, "Sasa hii ndio ulikuwa unataka?" Nikamwambia, "Ah, shosho, sijakuomba pesa yote. Sasa wacha mtoto tazaliwe."
Tulia.
The baby was born. Kamaliza.
Wait, mtoto alikuwa anafanana na nani?
Sasa mtoto mdogo utaonaje mtoto anafanana? So
Si wa mama wa ushago anaweza kusema hii mapua ni akina Lubero, hii masikio ni akina nani. So si wangekusaidia kujua mtoto ni wa nani.
I sent my friends to go and check the baby. Siku ya
You didn't go.
sasa unaendaje bana? Wewe umeambiwa huyu mtoto si wako, yule ameambiwa ni wake. Mnauliza msichana mtoto ni wa nani, na bado hawezi sema ni wa nani. So hiyo strength bado sikuwa nayo. But I sent my friends, I did the shopping.
Okay.
Kila kitu ilitakikana hosi ikaenda.
So unaona haukuwa na pesa but you did something. That's what I was explaining to you.
Nani alisema sikuwa na pesa?
Umesema wewe mwenyewe. You said yourself you did not have money. Wewe mwenyewe umesema, but you see you were responsible.
No. In ushago utakosa ile pesa mingi, but huwezi kosa pesa.
But you said you did not have money. You see, you found out.
No, I didn't specify how much money.
Okay, sawa.
But ya kununua kitu ya 200, cotton ni 150, gloves ni chwani, alafu nunue sijui machungwa.
Maternity pads.
Ushago maternity pad hata wanajua hiyo. Ushago ni leso
Okay.
na cotton. Hey, alafu utafute thao moja ya kushikisha daktari, mtu akuwe released. Na unaenda. Haya, hiyo nikamaliza, mtoto akakuja kwa boma. Nikakuja nikaitishwa pesa ya nguo 400 bob kwenda kutafuta nguo za mtushi. So the aunts wakakuja. The lady also si yule amelelewa na wazazi, she was an orphan. So the aunts wakakuja wakasema they are taking the baby to town since ushago she won't be able to manage with the baby.
Okay.
Akasema no problem, asanteni. Wakaenda.
Asanteni.
Wakaenda. So mimi napigiwa tu simu, wewe mtoto anaendelea aje, anaendelea hivi. So nishakuwa full time dad. Nikiangalia yule mtoto, nikiangalia uso, nataka kukaa mimi. Nikiangalia macho, naona yule jamaa.
Ati anataka kukaa wewe, kwani anaogopa kukaa wewe?
But ushaona mtu mwenye bado uko like your mind is not settled.
Hauko sure ni wenyu, ni wako.
So ukiangalia unaona mtu akikwambia anakufanana, unasema eh. But ukiangalia mtoto unaangalia hii macho, unasema ai, na mbona hii macho inafanana yule boy. So unakuwa zile za, bado uko na reservations kidogo.
Okay.
But kasema I'll just play my part. Mi ndo present. Sijui why God brought it up. Wacha mimi nichukue. Kama ni wangu, well and good. Kama si wangu, at least I did my part.
Your part.
Wakaenda, mi nikamaliza form 4, tukangoja results. Results zikakuja ikapata nimepata C minor. Kasema ah, well and good. Hii inaweza enda college. Hii. Nani ananipeleka college? Hakuna. Kasema haina shida, wacha tuendelee tu kukaa ushago. So on 2013 sasa nikaenda kuchukua ID. Nilikuwa sijafika 18. Hapo nimemaliza form 4. Then nikajiuliza, so nafaa niende wapi? Kwa sababu watu wakimaliza form 4 wanafaa waende Nairobi. Kwa auntie zao, kwa ne.
Oh, that's the trend.
Ehe.
Oh, kuna kanti anakuitanga before hata results zitokee.
But sasa
Kuja Nairobi.
mimi naenda wapi? Sina pa kwenda. Then my mom said anafaa kuja December hiyo 2013, akuje ushago. Then I were very excited. That time nilikuwa huko mimi and my third born, our third born sasa. Sibling, sibling.
Nimeshangaa. Nimeshangaa. My third born.
Sibling. Wewe wacha.
Your third born sister.
Yes.
Okay. Hey, jameni, nimeshangaa.
So tulikuwa excited ile, hey, at least mama anakuja, mama anakuja. Then all of a sudden my shosh got a call from my aunt in Nairobi. Kamwambia sasa huyo mama, so si anamuita, anaita jina. Sasa huyu anakuja na anajua ameacha mizigo ushago na pia anataka kuongeza mizigo ingine. Nani atasaidia hiyo mizigo yote? Sikusikia vizuri. Nimeitwa mizigo. Sasa tunakaa na shosho, tunaitwa mizigo. And you know that time tukiwa kwa shosho, whenever they used to come visit, I'm very active. Unajua natengeneza CV. Ndio nikimaliza form 4 niitwe Nairobi.
Uitwe Nairobi.
So natengeneza CV. Nitakuja ni unataka kunituma wapi? Maji ya kuoga tena nichote mbio mbio nikuje nikuletee. Unataka kwenda wapi? Nitume, nitume, nitume. Tengeneza CV. Nikafeel tu kitu imenichoka ya. Mbona tunaitwa mizigo? Then I took my phone, nilikuwanga na Nokia 1110.
Did you use those phones?
I don't know. I think the simu yenye niliwahi ona ni ile ya Ariel, Motorola.
Yeah.
Ilikuwa inaitwa Motorola or something.
So kuna Nokia 1110. Sasa ndio at least ilikuwa imeanza kuimprove improve.
Mhm. Mm.
And I took my phone, took with my aunt's number, nikamtext. Nikamwambia, "Auntie, ona hizi hawa watu unaita mizigo, siku moja itajibeba."
Mm.
I don't know why I texted that, but I felt like, mbona tunaitwa mizigo?
Yeah.
We, kumbe haikuland vizuri. Nilishtukia tu message shwa, call.
Mm.
Mama anasema umemtusi. Nikauliza, mtu akitusi mtu huwa anasema amemtusi aje? Ni kutusi unakaa kama ugali, hiyo ni unaweza quote amesema anakaa ugali. You get?
Yeah.
But hapa nimetusi wapi?
Mm.
Kasema amesema umemkosea heshima sana, umemtusi. Nikamwambia mimi nimesema tu, hao watu wanaita mizigo, watajibeba siku moja.
Siku moja.
We, ilikuwa ni kama controversy ingine ilikuwa imejitengeneza.
Mm. Mm.
Nyanyangu akaambiwa Elias asipotoka kwa hiyo boma hatutumi pesa yoyote kutoka Nairobi. Eh? Nyanyangu akapewa threats, aka hold on siku kama mbili tatu.
Mm.
Simu huku, simu huku. Huyo mtoto atoke kwa hiyo boma, huyo mtoto atoke, atafute kwao, atafute babake, atafute.
Oh no.
Nyanyangu akakuja akaniuliza, akaniambia, sasa hapa tuko tuna kitu moja kuamua.
Mm.
Either ukae tukufe njaa ama utafute babako, at least niendelee kui.
Kuishi.
Nyanyangu akaniambia, na ukienda kumbuka kitu moja, hapa si kwenu. Na unakaa kwa hii boma sababu ni niko.
Niko.
Ukienda Mungu akubariki, tafuta kwako. Na usisahau ndugu zako. Because nyinyi nyote mko kwa timu moja. Si hamna baba?
Mm.
Eh. So ukienda kumbuka nini unafaa. Na ukumbuke mamako si ati aliwaacha because anataka.
Anataka.
Alienda kufight ili ajue ni anawasaidia na. Nilikaa nikasikiza shosho nikasema ni sawa. Nikaenda tena kutafuta namba ya babangu. Nikaenda hadi kwao nikauliza, nikamwambia mnisaidie na namba. Kwa that time alikuwa wakituma pesa wanatuma kwa shule, mimi si shughuli.
Mm.
Nikamwambia mimi hapa nimeambiwa hii wiki sinipate hapa. Nafaa nitoke. So itabidi unitumie fare. Remember that time I'm 18 years. I'm looking for my father at 18.
Mm. Mm.
Akaniambia sasa huku si kuzuri. Sababu nimekuwa na divorce na bibi yangu, sasa hii naishi peke yangu tu kwa single room. Nikamwambia kama ni kujifinya tutajifinya na wewe.
Mm.
Kwa mimi sina mahali kwingine kwa kwa.
Kwa kwenda.
Akanitumia fare. Nikaenda Malindi. Kaenda huko nikampata naishi single room mwingine hapo. Kama sasa tutafanya, si tutaishi.
Mm.
So nikasema hapa sasa ni survival.
Mm.
Nilijoin scouting nikiwa class 3.
Mhm.
Nimekuwa scouting mpaka 2012 nikimaliza high school.
Mm. Mm.
Skills zote zenye niko nazo nikasema hapa nitazitumia sasa. Tutakaa kama ni kulala kama mwingine. Hiyo time napata babangu analala kwa 4x6.
Eh.
Taangalia huko mimi niangalie huko.
Mm.
Sasa hapo tu shida ni moja. Huwezi pumua.
Mbona? Kwa nini?
You can't release gas.
Oh.
Unajua kuwa na free space.
Juu mmoja ako huku and the other. Okay.
Sasa umejifinya, so inabidi kama Mluya, like how do I survive hapa sasa?
Mm.
So babangu akaanza ile like, so unataka kufanya nini? So kwanza ashaanza kulalamika, unajua mimi sina pesa.
Mm.
Pesa yangu yote ilibaki na huyo bibi since tumedivorce.
Mm.
Kila kitu iko huko. And I'm like, oh, so kumbe ulikuwa na pesa. Nikiteseka hiyo yote kumbe ulikuwa na pesa.
Mm.
Nikasema haina shida, I will forge my own path. Kaniambia utaenda teaching? Sitaki mahali penye inani confide one place.
Mm.
Utaenda tailoring? Kuna mwenye anataka kulipia fee but kama utaenda tailoring.
Mm.
Nikasema hapana, nitatafuta tu job.
Mm.
One time tukaenda church. Akaniambia yule jamaa anakuanga na security firm. Ongea naye. Nikaenda. Niuliza, ushaifanya security? Nikamwambia sijaifanya but naweza lala nje.
Ulijua hiyo ukisema hivyo you're fit for the job.
Ah, hiyo CV iko sawa.
Mm.
Nikamwambia hadi nimefanya scouting, tumeenda camping, tumelala nje.
Mm.
Hiyo naweza fanya. Akasema sawa, utakuja. Na unajua hiyo time bado niko na bronchitis.
Uh-huh. Mm.
That time I used to go to Malindi Hospital, napigwa IV.
Mm.
So najiuliza nitasurvive aje. So babangu, we used to go to church, hii church ya war. So akaniambia kuna meeting Iko Eldoret. It was, I think, on April. Enda uone kama utapona. Kasema, hey. At that time I used to resent hiyo church. Mimi nikatho. Time nikienda church nimealikwa huko, I used to play with my phone like, nyinyi mfanye tu kitu mnafanya. So nimeenda job, nikafanya security. Mi nilianza kupata payslip on December 2014.
Ulianza kazi lini?
Hapo tu nimefukuzwa. Nikiingia nikaingia security 2014 December.
So you weren't paid for a few months?
No, nimeanza December job.
Okay.
So hiyo time nikaanza kulipwa. So Julie, 2014, that time nikakuwa sasa integrated kwa system ya government as employed. Nikapata my first salary hapo. Unajua ukifanya usoja you only paid 7,000. And that I was still staying with my father.
Okay.
So hapo nikaanza kuweka hiyo first salary, nikajispoil kidogo. Nikasema sasa yenye nakuja next ndio nitaanza kufanya nini? Kusave.
Kusave.
Because hapo ujue nimeshakataa kuwa teacher, nimeshakataa kuwa tailor, I need to do something else.
Umekataa kuwa tailor. Yeah.
And now the fact that nimekuwa entrepreneur growing up, nikiuza maembe, tunauza mapera, tunatengeneza magari, tunafanya nini, I wanted to explore something different from this one. So unajua hapo being a teen, hapo niko 19 na unafanya soja, the society looks at you like, what are you doing?
Yeah.
Unakuwaje soja? Because that time huko Malindi kuna kijiji inaitwa Kisumu Ndogo. Tunavaa uniform magwanda hivi, watu wanasema askari gongo, askari gongo. Do you know why they're calling you askari gongo? For some people they will take it like, hiyo ni kama tusi. But now sasa tumevaa ma uniform huko, this is something that you want to do.
Yeah.
Like, I'm not just doing it because it's another option. I'm trying to create my profile from this askari go. So when I was doing it, I had already calculated, what do I need? Why am I doing this? Am I just doing it because I have no options? Ama there's something that I can create from this one? So tukienda, tulikuwa na beshte yangu hapo mwingine, tulikuwa tumetoka na Ibdaline, but yeye pia alikuwa amekuja kwa uncle yake. So tukakuwa tunaenda pamoja. The first day, sasa anafuata footsteps za big brother.
Yeye pia alikuwa askari gongo. Okay.
So the first day tumepewa interview ya askari gongo ni you have to stay awake the whole night standing. Mimi nikapita nikamaliza.
Hii ilikuwa interview.
Kama interview, yes. They have to see like you can really stay awake.
Okay.
And I stayed awake. Tukamaliza hiyo. So that time tunasonga, tunasonga, me I'm just going, coming back, going, coming back, but I'm also exploring what else can I do. Bado ujue niko na bronchitis. So I'm really struggling.
Na unaenda kulala kama umesimama usiku.
Sasa si hakuna kulala, umesimama.
Okay.
I'm really struggling that time. So April vile ilifika, babangu akaniambia enda hiyo meeting uone kama utapona. I went there, nikarudi, but I came in my heart knowing that I'm healed. Things happened over there. I saw people waking up and I told myself I will not leave kama sijapona.
Oh, so pia ulienda kuombewa.
Pia mi nilienda, hatukuombewa.
Okay.
They just declare, if you'll get healed, that's upon you and God.
Oh.
If you won't, that's still upon you and God.
Okay. Okay.
So me, when I come back, nikaanza kujipima pima, nikaaje, nikaona niko sawa. Nikarudi hosi kwa hiyo daktari wangu, mbona siku hizi ukuji? Nikamwambia I think nilipona. And I told my dad, I think I'm okay. I went testified, nikapeleka testimony church. The doctors did the new, wakaona my severe case iko, niko sawa. So that time I could ride a bicycle, nifanye nini. 2015, unajua that time also building my relationship with God. Do you know, as a youth you're growing, there's going church and there's building your personal relationship with God.
With God, true.
So that time I was really, really trying to build my personal relationship with God, like trying to know more, going, attending easy youth conferences at church, nini. Nimejikaza na Bible, nasoma. Hey, unajua unasoma unapata promises of God, how people suffered in the Bible, how God came through for them, nini.
Yeah.
Hiyo time bado haijanikuta. Hiyo bado najienjoy tu kazi yangu 7,000, ni narudi na save. My uncle akaniambia, sasa the brother to my stepmom, leta nikusaidie kusave, ikifika pesa fulani nitakupeleka college.
Don't tell me you trusted him.
I had no option. I was surviving.
You did. You actually did. You had an option.
Sasa the uncle, okay, the uncle, the brother to my stepmom was my dad's boss. Sasa sinapeleka, si ako na pesa.
So your mentality is, since akona pesa haizi kuibia.
Hata achana na hiyo, sina option. Ni boss to my dad, si ndio? And now ako zile za mtoto wako ndio nimsaidie alete pesa nimwekee.
Okay.
So babangu ako zile za venye wewe amekwambia hivyo, fanya tu atakusaidia. So I was putting all my,
Ni usaidizi gani alikuwa anakupea?
sasa si ameweka pesa, atasema ata nini, ikishafika atanisaidia kwenda college.
No, so ilikuwa you were to go to school.
Yes.
Okay.
Yeah. So we save, sir. I'm giving you one year, save, utaenda college.
Okay.
That is 2014. 2015 ikafika. Bado na save save naenda. My mom was still in Malindi. So unajua venye alikuwa anafaa kuja kuja.
Okay.
Nikifukuzwa nikaenda nikampata huko. So pia alikuwa kwa married somewhere else. So at that time my mom marriage yake ikacollapse. Kafukuzwa. Huyo bwana kumfukuza ikakuwa na mahali pa
Mahali pa kwenda.
So savings nilikuwa nimeweka huko, kuna zingine nilikuwa nimeficha ka.
Kando.
So I used to, from 7,000
That's why I told you you had an option.
from 7,000 I used to like 3,500 nampatia, then 2K najiekea, alafu hiyo ingine natumia.
Literally ulikuwa unampea 50%. Mungu hata itishangi mingi hivyo, anatakanga tu 10.
Sasa unajua ya Mungu walisema pastor ndo anakula.
Mungu anataka tu 10.
Huwezi recover.
Unapea a human being five times of what God wants.
Hiyo ni fixed deposit, nitaenda ku withdraw.
Okay, sawa. Makes sense. Okay.
Sasa from this 2K nikaenda nikatoa, I think nilitoa sijui 10,000 yenye nimesave save.
You gave your mom.
I told my mom, chukua huyu mama, huyu baba venye amekufukuza, wacha nikurentie hapa nyumba ya 2K deposit, then utaenda ushago, my brother zako amesema watakusaidia, so utaenda. We agreed, nikamlipia, nikamaliza. Mimi nikaendelea na kazi. So ule ankuko kuuliza, tumesikia umerentia mamako nyumba, umetoa pesa? Kasema nilikuwa naweka kidogo kidogo. I was told umekuwa mjanja, wewe ni mkora, uaminiki. Tulikuambia ulete pesa huku na wewe unasema pesa ingine umeficha huko. So how do we believe you?
You know, I'm struggling to understand venye hii 7,000 yako ilikuwa inakusaidia, because you were literally giving this month 3,500, which is half of what you...
Because I was still living with my dad.
Okay. So you like hauko na you weren't like paying rent, you were not buying food.
So I didn't have expenses sana.
Okay. Plus hakukuwa na fare, it was a walking distance.
Nilikuwa na baiskeli.
Ah, okay, sawa.
Nilibaianga ni baiskeli second hand ya 4900.
Haukuwa na girlfriend mwenye alikuwa anahitaji kufanyiwa nails,
Wewe, wewe. Ah!
kupelekwa date.
24, 2015. Hii kierere iko hapa sahii ya sijui nail, sijui date, sijui. We didn't have those. Ile ilikuwanga like kama unaweza mnunulia ice cream, iko sawa, umpatie so, anunue viazi.
So yenye ulikuwa unaweka kando, hii 3500 ukishapea anko yako, hii yenye unaweka kando ndio ilikuwa ya ice cream.
Kwa hiyo time hata nilikuwa na stress.
So hakukuwa na girlfriend.
Girlfriend bado. Hiyo girlfriend ilikuja 2015 baadaye hapo after sasa.
Oh no.
So nikiwa na babangu, so hiyo story ikakuwa hapo ikaleta rabsha, why am I helping my mother, sijui nini. So my mother akanilet down tena pia. After nimemrentia nikaenda huko nikapata tena wamereconcile na huyo bwana alimfukuza. And mimi ndo nimelipa, nikasema ah, aisuru potelea mbali, let them have their life. Let me make mine. 2015 my grandpa died. And that time nilikuwa nakaa bado na babangu. Then my mom were moving away with the husband. They left my sister. Nikaenda kuchukua sister yangu nikamtuma ushago. Kumbe I did a grave mistake. My mom disowned me.
Why? Why are you laughing?
You know, that time it felt fun, like how can you disown a person mwenye hujakaa na yeye? I'm over 19 that time.
Yeah, okay.
You are disowning a big man mwenye amemea ndevu. And I think that thing ilinihit baadaye, cause aliniambia umekuwa mtoto mtukutu, sasa wewe kuanzia leo utafuta mama mwingine, usiwahi niita mamako, sikujui, na sitaki kukusikia tena.
Oh no.
Do you know,
Just because you took your sister to Ushago, ama
just because when I took my sister, ikakuwa ni kama ametupwa, aliachia jirani my sister. And now jirani alikuwa anataka kupeleka sister yangu children's home. And that time she had not disclosed that I am also her son. Alikuwa anasema watu walikuwa wanajua mimi ni brother yake, brother ya mamangu.
So they didn't know. So when the jirani was calling me, was like, "Wewe ni brother yake huyu ni?"
Okay.
Kasema, "Hapana, mimi ni mtoto wake." Kasema, "Hajai niambia. So kujia sister yako, because mimi nilikuwa nataka kumpeleka children's home. Mama kashikangi si." So mamangu akaona ni kama nimemharibia jina.
Okay.
So I just went to the house, nikalialia kidogo. Kasema, "Ah, life has to move on.
Yeah.
Nimegrow na nyanyangu. Nyanyangu hajanitupa, si ndio? Acha tusonge." Babu yangu akakufa and we had now to go and meet my mom ushago.
Yeah.
People were like, "Oh, watakutana aje nini?" And I was like, mi sija hold any grudge. Akuja kama atakuja matanga babake, kama hataki awa. December. Nikaenda nikaambia Mungu, this coming year 2016, I want to do something different.
Mm-hmm. Mm-hmm.
I just want to walk with you since I want to start something new. Tatu niende nayo because we had agreed with my uncle 2016 ndio anipeleke college.
Mm.
December, I don't know what happened. Nikaenda tu kwa pastor nikamwambia, mimi I want to be now a serious Christian.
Mm.
I want now to concentrate on God.
Mm-hmm.
And since I want to concentrate on God, I want to do things zenye sitaki nikwaze Mungu.
Mm.
Akaniambia, "My son, if you are deciding that, there's consequences for it. You will get positive feedback or you will get negative. However you choose, that depends with you."
Mm.
Akaniambia, now what you are going to do, the step you are taking, you are making a foundation. Ile yenye inakwanga, sijui inakwanga Matthew ama inakwanga wapi. Like if your foundation is not erected on steel ground, utabebwa.
Mm-hmm.
But kama ija erectiwa on steel ground, utabebwa. But if it is on steel ground, you will survive. Akaniambia, if you are choosing Jesus, make sure you follow it. But kama utaanguka, utaenda kabisa. That was 22nd of December 2015.
Mm-hmm.
On 25th, my uncle called me akaniambia, "Take your stepsisters and this your cousins, wapeleke beach." Nikawapeleka. Tukarudi. 28th, 29th nikaenda meeting ya crusade Kisumu.
Mm-hmm.
Nikarudi. 29th nikapigiwa simu. When you ulienda beach, something happened. And you kind of, there was misconduct with you and your little cousins hapa. And for that reason, uende college and ujitafutie mahali pa kukaa. And I called my uncle. Hiyo time ni babangu ananiambia.
Oh, your dad.
I called my uncle.
Mm-hmm.
My uncle didn't pick the phone. I called my dad nikamuuliza, kuja. If this happened on 25th, 26th, 27th, 28th, I was there.
Mm. Mm.
They have left, gone to Shago, ndio mnasema kesi iko.
Mm.
It doesn't make sense.
Why? Yeah.
Babangu akaniambia, nimeambiwa nikufukuze, so wewe jipange penye utaenda. I had to move out. Nikaenda uncle yangu, savings zangu zimefika 31,500.
Mm.
Naweza pata. Akaniambia je, you'll get 15,000. The extra ni expenses zote nishai kusaidia tangu tujuane.
Oh no.
Hey, ushaikaa paka ukasema, why am I living? Hiyo kitu ilini affect, nikafeel, I think that is the first time I felt like giving up with life.
Mm.
Because now my dad amenifukuza, hanitetei kama mtoto wake.
Mm-hmm. Yeah.
Akae aseme hebu tupate a way out. Then sasa huyu mwenye ameweka savings zangu ananipatia half zenye nimestruggle.
Mm.
I really gave up with life. Hiyo usiku nilifikiria kujinyonga. Nilifikiria nimeze kitu alafu nilale, alafu nisiamke. But nikakaa nikaweka worship. Nikasikiza, nikasema what next?
Mm.
Nikaambia babangu fanyaje? Mwambie nitumie pesa. Asubuhi nikiamka nikajiambia, pastor told me if your foundation is erected on stone, on something steel will hold.
Mm.
If you give up, you'll never wake up. Kwamba maybe is part of ya Mungu kunitengeneza. I went to college, nikajitafutia college, nikalipa digital marketing na hizo savings. Nikaambia huyo director, nitatafuta pesa ingine nitakuwa naleta. Nikaambia dad, I'm going for college, please help me. Akaniambia je, ukipanga kitu, panga kitu unajua uko na pesa.
Oh my goodness.
Usipange kitu unajua unaenda kuombaomba pesa. I said,
Na sasa kuna 15,000 ushalipa shule, you don't ujui venye utaishi.
sha deposit it. Niliambia tu God will come through. That 2016 we had kulikuwa na club ya mtaa hapo, tulikuwa tunafanya drama.
Mm.
That's where I got my girlfriend sasa.
Time ulikuwa na pesa huku unatafuta girlfriend. So hauna pesa, you have no business to have a girlfriend.
Actually, ni kama ilikuwa mutual, ile tu mutual understanding. They were wealthy, I was not. So kulikuwa na ile ameninoki. And now, unapata nakwambia, "Elias, mambo ukoaje?" Niko fiti. Hey, msoto so tano. Pocket money, si ndio?
Ulikuwa unasikia vizuri.
The only problem is alikuwa mtoto politician, alafu alikuwa ametafutiwa mzungu. Sasa hatuku last, tukakaa. So nikaenda college. Nikaenda college, tukasukumana huyo na director. I wanted to learn something direct skills, instill in me practicals. Don't make me write notes. Instill in me direct practicals. I did a research of what I want to be taught. Nikaenda nikamwambia, "This is what I want." Nikaenda kuenroll kwa UAP insurance, to sell insurance. Hey, kwenda kuambia mtu ati save pesa, ukikufa takusaidia is not easy.
You have to convince them.
Ano, niliona hiyo biashara haiwezi. Hey, tried, nika give up.
Onyewe kwa hii maisha umejaribu, umekuwa wochi, umeuza insurance, nini hujafanya?
Nimekuwa movie director Malindi. Kamaliza hiyo. But now during that time nikiwa college na nikifanya insurance, I was telling myself I want to get skills huku zenye after that I'll move away from Malindi. I will never want to come back to Malindi. There was so much hatred around Malindi that I didn't have anybody. Because that time after mamangu amenidisown, we never had a good relation. Because pia alikuja kahama Malindi.
Okay.
So nikaa hapo na babangu tunapitana tu. There's a time I was very sick. Nilikuwa nini airport. I had been posted at airport. And I was very sick.
You were posted kukwa wochi?
Si ni watchman. I did watchman 2014 mpaka 2016. And during that time nimejilipia school fees ya college, nikaenda driving, nikamaliza na nikafanya hiyo UAP insurance. I think nililand tu job moja huko ya gari, nikaondokea. And that time nikiwa hapo tumeshoot movie, I had made some friends. Eh?
Ulikuwa wochi usiku, alafu una shoot movie mchana.
Yeah.
Ulikuwa unalala saa ngapi?
Ah, mwanaume kwa unataka kulala sana, unataga mayai? Si you 3 hours is enough.
Alafu unaamka unaenda una shoot movie. Ukitoka kwenda kushoot movie saizi umebeba uniform yako ya Okay.
We used to do ya job. Kidogo huko napita naenda.
Okay.
So God had given me good people, ile like my supervisor, ningemwambia nitakuja late, ambia no problem, wewe fika tu. Unajua working for government nini, firm yenye kona government kama boss is not ile strict kama.
Strict, yeah.
So that's good thing that I loved about it. So nikiwa 2016 time nilikuwa mgonjwa kabisa, I called my dad, akanipuuzilia. And I made ile like ile No, he didn't pick up at all.
Alikwambia ukitaka kuwa mgonjwa make sure uko na pesa. At all.
Nika text, he didn't respond.
Okay.
I called my friend wenye tulikuwa na shoot na movie. Kaambia nimelemewa na ninakuja kwako.
History ya movie ni so funny, but it's okay.
Do you know we shot a movie, a very good movie. It even won an award huko, but after me nimeenda.
Iko YouTube. Naweza taka kuangalia.
And now that time it never made to YouTube.
Oh, okay.
Because wase waliingiana hapo korokora mingi, wakasupply manini ma CDs, wakaanza kuuza chwani chwani, sijui nini.
Oh.
Kachana nayo. Nikatoka hapo, I had my bike, I could not ride. Nilikuwa nimepigwa na baridi mingi, so nilikuwa na pneumonia. So I couldn't walk well. Kutoka kwa gate, I saw my cousin passing by. Alikuwa amefukuzwa shule. And I was told, I asked myself, cousin yangu anapita, kuja nisindikize hivi. Nikaenda kwa beshte yangu, akaninunulia Ascoril. Nikalala kwake. Around after 3 hours nikakuwa sawa, nikaenda kwangu. Nikamwambia Mungu, it is enough with Malindi, I am going away. I wrote a resignation letter. I gave out. Nikaanza kutafuta venye nauza vitu. 1 month notice. After that time, kufika nikaenda kuambia babangu, I'm leaving. And I came to tell you out of respect because you are the one person who gave me a ticket kukuja.
Yeah.
But now I'm leaving. I'm going to live my own life. Thank you for what you did for me here, and God bless you. I left Malindi.
What really is God blessing, but okay.
Do you know you are told, appreciate those people who played a role in your life somewhere.
No matter what will happen ahead, but if they touched your life somewhere, just appreciate that part. Hii ingine achana nayo.
But already staying with him, hiyo time yenye ulikaa na yeye na ulikuwa unamrespect and everything was okay. That was enough appreciation.
I wanted to leave Malindi without holding grudges. Hadi nikaenda nikamwambia, I want to leave Malindi because I'm getting sick and whenever I see you, you're just okay. It doesn't bother you. Me, I get hurt.
Okay.
Knowing that hapa nikikufa saa hii, kitu mtasema ni hakusema akiwa mgonjwa. Wacha nikufie karibu na nyumba, nisikufie huku mbali.
Nyumbani. Okay.
Kaambia, I'm leaving because whenever I see you, I feel ile rage and I want to be at peace. Let me go.
Okay.
Ambia ufike vizuri, sijui nini. No problem. I booked a bus. Kakuja hadi Nairobi. First thing I did when I arrived in Nairobi, I called my friend. Kamwambia nikujie stage na unipeleke church mahali fulani. And I went there and knelt before the altar. Nikamwambia God, I have come in this town. I know no one. I only know you as my father, as a friend who can never leave me. As I have come in this town, I have a lot of things that I want to do, but I don't know how to start. And I don't know whose house I should go to. Please help me.
Ulikuwa umemaliza college? Ulimaliza?
College ilikuwa 3 months. Kwani salary ya soja itakulipia degree?
Oh, okay. Okay.
Sasa mi nilikuwa shamaliza, nishapata certificate. Nishaandika CV yangu iko packed.
Wewe. Hey.
Soja, movie director, UAP.
Soja at the airport.
And lakini Mungu ni wa maajabu. I wanted to be a soldier military, but now he made me a soldier. At least I could enjoy that uniform na boots.
Yeah.
Nimeshaweka soldier, nimeweka UAP, nimeweka driver. So nilikuwa najiambia nikuja Nairobi nita apply for soldier ama driver ama nifanye digital marketing. Nishajipa, niko packed.
Ushajipanga.
So when I'm presenting myself to God, I have a weapon. So ni yeye alete na wapi nipige. After that nishaomba nikamwambia Mungu, whatever you'll give me, I will share. Sitakuwa mchoyo. Just make sure nisilale njaa.
Nisilale njaa.
Nikamaliza nikaenda kwa auntie yangu kumtembelea jioni, nikaenda ushago, nikakaa 2 weeks. Nikarudi. And now that's where now God fulfilled his promises. Nikaenda on 28th August, that is my birthday. 29th nikapata letter. Kuja ukuwe so, nini soja nini inaitwaje? Kilimall. And that time naenda kuwa soja, nikadhani naenda kubeba rungu. Tukaenda nikapata tu ni dispatch hapa na pale. You're told that at work, sometimes when you're doing work, you can be doing for a boss who doesn't appreciate.
Yeah.
But sometimes you're told, do work which you know you can improve yourself. Don't just do for the sake of hii ni tunafaa tufanye sijui 5 to 6. What are you doing personally? Are you just working for this guy ama is there something you are learning from this work? So nikaenda pale nikaona opportunity iko ya kugrow. Nimewekwa soja, yes. Kuna pale CS, kuna pale watu wa kuokota, kuna pale sijui ma PDA, what can I learn? Nikaingia CS. I could solve any difficult case from my head office. Ikikuja, mi nimeisolve. Director liked me. Tuka create hiyo bond vizuri. Time nataka kuwa promoted, jamaa mwingine, sorry to mention Kabila,
No, don't, don't, don't.
si ndio? Jamaa mwingine tu ukienda hiyo side, kama unaenda Mombasa kuna mahali kwingine unasimamia. Jamaa felt like mbona napewa promotion and sina hiyo education, but now I had shown that I can do this.
Yeah.
Jamaa akaenda kwa ofisi akamwambia, because that time hii kwa note ni mbaya, I could create nini, zinaitwa hizi vouchers za Black Friday. Aya, nilijitengenezanga 20K.
Ulijitengenezea? You still have those skills?
No, si nilishatumia. Ndio ilifanya nikafutwa.
Ungekuwa umenisaidia, comrade anateseka.
Sasa wakakuja wakasema ati mbona ako na vouchers mingi? Nikamwambia they are legal. Okay, ni system ilikuwa nimeinterfere nayo, but they are legal. So they were wondering, huyu mtu CV yake haina anything to do with the computer, how could he create?
Yeah. Yeah.
So nikamwambia mkiona mnataka kunipea mnipee. Kama mnaona ni ngumu mwachana na.
Achana nayo.
Msaka akawaambia it is either Lubero goes or I go. Ami nikafutwa. Nikaenda nikakaa. Nikaenda hiyo time mamangu pia alikuwa amemove Mlolongo kwa beshte yake. Na pia mimi nimemove Mlolongo. Nikamwambia fanyaje?
Ni kazi gani unafanya nyingine? Kibanda. Nikafanya kibanda 3 months.
Kibanda kuuza mboga.
Yes.
Okay.
Hiyo 3 months nikakuja nika apply job ingine ya security. Nikaenda interview. Wakaniambia niende. And that time, since we had a good relation with the director, I had told director, ukipata job, niambie.
Niambie.
A friend
Hiring.
of him was creating a company in Kenya. Siku napata job, ndio siku hiyo pia jamaa anakuja. Akaniambia, go to that job. Nikaenda. And guess what? I was being paid 9,000. Huku job yenye naitishwa ID, I'm being paid 18,000.
Okay.
And I now realize that sometimes as a youth, if you have patience and if you are truly keeping up with God's promises, nothing else can go wrong. So my life has been very exciting, and my life has been packed with a lot of disappointments, niseme, has been with a lot of rejection, but I didn't give up.
Yeah.
So ukiona mtu akikaa, because after kupata hiyo job, that's when I came to kwanza philanthropy. Then now when I came to start my own businesses, then now when I came to meet new people, like now, unapata now if you ask me how many hats I'm wearing, I'll tell you I'm a father, I'm an entrepreneur, I'm a business guy, I'm also a mentor, a counselor, and I'm one person who will like, when I meet you, I would like to see what you're doing for yourself.
Yeah.
And if you're not doing anything, then we can't be friends.
Okay.
I want to see better person than how I found you.
Okay.
And now, one thing that I will tell my friends when I meet them, don't be comfortable and don't forget God. Because God is always watching, waiting, what do you want?
Yeah.
And God never takes requests without what will you give after I give you this? That's what you forget. Wewe ukiomba unaambia tu Mungu, Mungu nibariki. Alafu akisha kubariki utafanya?
Si tutajua.
No, no, no.
So nafaa kumwambia.
God wants you, if you're asking for something, tell him what you're going to do with it. So when you create that personal relationship with God, it's like you now you have met a father.
Okay.
Dad nipe thou. What do you want to do with the thou? Your father will ask you, no?
Yeah.
Now, when you say, if it is something that is good, then you'll get the thou. That's how God operates.
Okay.
So when I tell God, please bless me, then I will bless others. That's how unatuona tuko kwa philanthropy, doing it wholeheartedly, because it's not just us getting the money, but it's God working through us. You get?
I think, Elias, we need to have you back on set ndo tupe transition ya from the watchman, because right now you guys, hapa naweza kuwa nimekaa na millionaire. But then for those who are in Raising Hearts, mnajua venye Elias huwa anatuspoil tukiendanga out. So I want to hear the transition from the watchman to how you got to your businesses, and you really have a big heart, Elias. That's one thing. Siku ya birthday yangu, watu kwa group ya Raising Hearts walikuwa tu wananiambia happy birthday, happy birthday. Elias alicheza na M-Pesa, guys. But thank you so much for coming. We really appreciate. And you need to come back. Please make time. Tulianza kukutafuta season 1, sasa tuko season 2.
Acha.
Si usirudi season 3. Kama hautarudi tukiendelea season 2, usiwahi rudi. Sawa. So we want tunataka the transition.
I will. I will.
Story bado haijaisha. We still want to hear the transition from all that to where you are right now. At least at that time ulikuwa na girlfriend. Sasa umesema you are a father. So there is somebody. At least we are assured there is somebody. We want to hear, we want the tea. Tunataka chai yote.
Hatari sana. We will serve.
We want the gist.
Tutapika.
But right now, muda kidogo umetupa kisogo. Guys, me I'm smart. Mmesikia Kiswahili? I'm smart. Don't play with me. Yeah, so we need to let Elias go right now. But atakuja kutumalizia story. Sawa sawa, guys. So before we close, Elias, parting shot. What would you tell someone mwenye ako in your situation right now? Someone who has big dreams, but ako held back by a lot of things, family, financial issues, a lot of things. Just talk to 19-year-old Elias. What would you tell him?
A 19 years old Elias, I think I won't tell him much because he was still naive.
Umesema tu ukimwambia itamsaidia.
But itamsaidia. But I will tell someone else out there. Life is not what it seems. Like you will see it and say, Life is easy. Life is easy, yes, but life is not easy. At the same moment.
No, what's that?
At the same moment.
Life is easy, but it's not easy.
That's why I'm telling you, life is not what it is.
Okay.
Life, to make it in life, first you have to find your purpose.
Okay.
Know God. What do you want in life? And also be a person who makes a decision and stands by them. Don't let people make decisions for you.
Okay.
You can ask people for advice when you have an opinion of something, but don't seek advice when you have a decision of something.
Yeah. Okay.
Because most people compromise their decisions from asking people on an already made up decision. And in life, always stand by your values. Make a decision, stand by it, and focus and work on it. And patience is one thing that people don't have nowadays. But it's one tool that can make you go very far. And never be afraid to compromise. You can never make this life without compromise.
Okay.
Yes.
Thank you. Umesema hiyo story ya patience, nikakumbuka at some point I was seated with an old man, akasema nyinyi Gen Z, you're a microwave generation. Mnataka tu kuweka kitu kwa microwave na muipate immediately, and I was like, si ndio ama? But anyway, yeah, tuta learn kukuwa patient. Thank you so much for making time. We do not take it for granted. We know you're a busy man, but today you've made time. Now ukakuja on set, we appreciate it.
Thank you.
Guys, if you've stayed up to this point, I really appreciate. Remember to like, share, subscribe, and to leave a comment. Ataka hauna kitu ya kusema, acha love emoji ya white, ya red, ya black, anything. Thank you so much for staying with us to the end. Cheers. Bye.